Pyramid kule Egypt kuna pyramid nyingine inaitwa 321. Pyramid 321. 321. Hiyo ndio pyramid 321. Clap your hand. Baada ya hapo wana gymnastic watatengeneza kitu kinaitwa shield au ngao. Shield. Coat of arm. Nembo ya taifa. Hiyo ni coat of arm au shield. Baada ya gymnastic watatengeneza arrow au mshale. Arrow. Ani arrow au mshale.
Hapo kuna mchezo.
Hiyo hapo ni mshale. Ukipita tu amekulamba kichwa. No. Baada ya hapo atatengeneza kitu kinaitwa Kilimanjaro Mountains. Kilimanjaro Mountains, one of the highest mountains in Africa. 5,895 meter above the sea level.
Wewe sijui unaenda wapi? Twende. Twende huku. Ah.
Hiyo ni Mount Kilimanjaro. Asante. Next watakuja watatengeneza bridge au daraja. Ukienda pale sasa hivi kama unaelekea Buguruni utaona kitu kinakuja hapo. Wanataka kutengeneza bridge. Hii hapo ni bridge, milingoti miwili, magari yanapita teremkia kule na kadhaa wa kadhalika. Bridge. Baada hapo atatengeneza tank au kifaru, silaha hatari sana kwenye vita. Tank au kifaru. Tank, kifaru. The tank au kifaru huwa kinalinia, ina maana pale kinapigwa kule mbele, ukipita tu nalo kule mbele. Baada ya kifaru, vijana wanarudi wanakuja kwenye mchezo unaitwa jump and roll. Wana jump, wanaruka alafu wanabiringia jump and roll. Haya yote hutapata pengine, walete watoto ASSWIDIQ ili waweze kujifunza, tuweze kuenjoy. Hapo wana jump kikomando zaidi. Asante mwalimu. Wakati hii inafuata watatengeneza kitu kinaitwa shayo, kama neno la Kichaga hivi, shayo, lakini la Kichina China, shayo. This Is need the body to be flexible. Kama huko laini, miguu inanyofoka kama kuku. Hii ni toshayo. Baada ya hapo watakuja na mchezo wa mwisho na crawl under the stick. Crawl under the stick. Tutaka